Okay. Sasa timu, nataka hapa tuendelee tuelezee stop loss na namna inavyofanya kazi. Wala kwa wengi nimewaahidi kwamba nitawaelezea stop loss ni nini na inafanya vipi kazi. Sasa stop loss ni chombo kinachokusaidia wewe kudhibiti riski, sawa? Kwamba kile kiwango unachoweza kukiriski kwenye trade moja, kuna wakati unafika tunasema kwamba unakubali matokeo, kwamba sarafu imegeuka. Kama imegeuka, basi nakubali matokeo, nipoteze kiwango kidogo kwenye trade, halafu nirudi sokoni kwenye trade nyingine kuliko kupoteza kiwango chote. Sasa stop loss, ukiweka stop loss inakuwezesha wewe kufunga position moja kwa moja pale soko likienda kinyume na wewe na ulivyotarajia kabla ya kufikia liquidation. Kwa kabla ya soko kufikia liquidation ndio lifunge trade. Sasa soko linafunga trade moja kwa moja kabla ya kufikia ile nini liquidation. Lengo kuu ni kulinda mtaji wako na kupunguza hasara. Sawa? Sasa namna lengo ni kulinda mtaji na kupunguza hasara, kwa sababu ukiwa liquidated utapoteza mtaji wote. Tuassume na dola 10 ulizoziingiza kwenye trade fulani. Kwa ukiwa liquidated itapotea yote 10. Ile kuweka stop loss inaweza ikapotea mbili au tatu, afu stop loss ikawa imefikiwa, kwa ukapoteza tatu ukabaki na saba, ukafungua trade nyingine na ukatengeneza faida. Sawa? Stop loss ni nzuri, lakini na hasara zake. Faida zake, unaweka stop loss, unampa mfumo mfano unampa maagizo Binance account yako kwamba ikiwa bei itashuka kufikia kiwango fulani, wewe kinachotakiwa kufikia kiwango fulani, wewe close trade. Maana yake mimi nimekubali matokeo kwamba nimefanyaje, nimepoteza. Kwa maana yake stop loss inauzwa au kununuliwa kiautomatically ili usikae kutazama chati muda wote. Kwa maana yake stop loss itakachokusaidia wewe ni kuiuza ile trade baada ya kufikia ile price uliomset. Kwa hiyo utamset mwenyewe kwamba bwana, mimi ni kama ikishuka kafikia kiwango fulani, basi wewe huza, naye hatauza. Sasa tuangalie vipengele muhimu kwenye stop loss. Kitu cha kwanza ni stop price trigger. Kumbuka sisi Binance tunamset kwa mfumo wa price. Kwa utapima kwenye trading view yako, nitaona kwamba bwana, hapa lengo kama sarafu itashuka kufikia kiwango fulani, itakuwa inaendelea kushuka zaidi. Kwa nitakwambia stop loss ni kiwango fulani. Kwa utaweka mfumo of price. Kwa stop price ndio hiyo bei ambayo itauzia. Kwa mfano umenunua BTC kwa dola 50, lakini unataka kupunguza hasara, ikiwa itashuka chini ya 48 basi uza, naye atauza. Sawa. Lakini kitu kingine tuangalie limit price or market execution. Baada ya kufikia stop price, order inaweza limit order kufungwa kwa bei maalum ulioweka. Sasa limit itafungwa kwa bei maalum, lakini ile ya kawaida stop price order inaweza kuwa inaendelea kwa muda kidogo, afu baadaye ndio ikafunga. Lakini market order inafungwa papo hapo kwa bei ya soko ilivyo wakati huo. Sawa. Kwa kwenye soko lenye movement zile za haraka, sawa, market order ni nzuri kuliko slippage, kuliko limit order. Limit order inaweza ikasababisha slippage, lakini position ni kiasi cha contract au coin unachofunga kwenye stop loss yako. Mara nyingi ni position nzima, lakini aina za stop loss hazina umuhimu zaidi. Tuangalie manufaa, lakini manufaa hupunguza hasara kabla haijawa kubwa, lakini hulinda mtaji wako dhidi ya liquidation, lakini pia huru muda wako, kwani huhitaji kufuatilia chati muda wote, hautohitaji kufuatilia chati muda wote, maana utaweka stop loss na take profit. Kwa kama ikifikia stop loss hiyo utatoka, kama ikifikia take profit then unakuwa umetengeneza faida. Sawa. Sasa tuangalie kuacha stop loss wazi bila stop loss unaweza kupoteza mtaji wote haraka. Kwa mfano kwenye soko lile linalofanya random movement, kama ukiacha wazi unaweza kupoteza haraka, lakini kuweka stop loss karibu mno kiasi kwamba soko likishuka kidogo imefunga, itakusababisha na wewe uwahi kupoteza. Sawa, kwa usiweke haraka huku. Na makadirio tunaweka kwamba hapa ikifika uweke stop loss, sio kila sehemu unaweka Stop loss, lakini pia kubadilisha stop loss kihisia. Usinunue au kushusha stop loss bila sababu ya kiufundi, maanake hujafanya analysis uka confirm kwamba hapa nishushe stop loss, wewe unashusha tu, kwa meaning unaenda kupata hasara. Lakini kutumia stop loss kwenye leverage kubwa, leverage kubwa ni risk kubwa, kwa SL ni lazima, sawa. Kwa ushauri wa kitaalamu, amua risk kabla ya kufungua trade. Kawaida tunatumia asilimia 10 hadi 20 ya account balance yako. Tumia stop market kwenye crypto volatile kama Bitcoin, Ethereum na meme coin. Sawa? Kwa nadhani hicho ndo kilichokuwa behind stop loss.